Ndio tutaanza kukimbiana kwenda kuomba kufanya nini. Hamna kitu cha namna.
Sasa dokta, nilikuwa nasema kwa sababu mimi mume wangu sasa hivi ameweka tumaini huko.
Tiba sasa wewe unasoma kizungu unakuwaje?
Eh.
Unajua tiba sio imani.
Ah, unajua ni kweli. Ah,
Tiba ya yoyote ile, tiba ni taaluma.
eh, ndio.
Taaluma na imani ni vitu viwili tofauti, ni njia mbili tofauti. Sawa. Tiba inahitaji uhalisia, inahitaji uhalisia kwa mujibu wa imani zetu, mila zetu. Ndio mtu anaweza kusema bwana, mimi naenda msikitini kukutana na shehe aniombee. Mimi nasema bwana, naenda kanisani nitakutana na mchungaji aniombee. Mwingine anasema hapana, mimi naenda kwenye makaburi ya babu kuomba. Hizi ni imani, sawa. Lakini taaluma ni kitu kinafata utaratibu. Ukifanya hivi itakuwa hivi. Uwe Mkristo utafanya, uwe Muislamu utafanya, uwe unaabudu kitu gani utafanya, ni taaluma kitokee, maana umefuata kanuni.
Lazima kitokee. Ukifanya hivi kitokee.
Kwa hiyo kanuni ni kitu hicho. Sasa kwenye swala la HIV, kwanza kunahitaji utulivu wa akili, kwa sababu 90% au 50% watu nafsi zao zinaenda zinatofautiana, hasa kutokana na mazingira. Na ndio maana mimi niliamua makusudi kufanya ziara, kukutana na wagonjwa, uweze kukutana na changamoto. Kwa mfano, damu umeweka ni ya damu yake, kipimo kinaonyesha tofauti na unayoyasema. Tuweka damu ya mbuzi hapo, umeweka damu ya mama yako. Haiwezekani mtu ameishi na V.V.U zaidi ya miaka 9 upime awe mtu kama vile kapata maambukizi jana. Haiwezekani. Hata mwaka mmoja haiwezekani. Na damu yake huyu ni positive. Nilivyoiona tu damu ni positive. Kama ni B ni positive, kama ni O ni positive. Ambayo ni nyepesi mno kwa angekuwa hata mwaka mmoja mstari ungekuwa very strong. Very strong. Sasa unapotumia dawa hii unaacha, unatumia dawa hii, yani mwili ni kama vile unauvuruga, unakosa. Sasa ni lazima mkae,
Sasa dokta.
baba si yupo, kaa na mzee mzungumze, mkubaliane, bwana, kama si tumeamua kula ARV tule ARV, kama tumeamua kutumia dawa fulani tumie dawa fulani, lakini mkae mkubaliane.
Mm. Sasa dokta, yaani nachosemea mimi hapo kwenye kukaa chini kukubaliana.